Yako kuanzia leo kimefika mwisho in the name of Jesus Christ. Can someone say a good amen? Kile ambacho kilitesa wazazi wako, kikatesa mama yako, kikatesa baba yako, na kinataka kuruka kwako na kiruke kwa watoto wako. Sasa kwa sababu wewe uko kwa ibada, nimekisimamisha in the name of Jesus. Nimetoa kila roho ya kung'ang'ana kwa maisha yako, kung'ang'ana kwa huduma, kung'ang'ana kusomesha watoto wako, kung'ang'ana kulea watoto wako. Kuna watu hapo wamefanyia watu vibarua mpaka watu wamekudharau. Nimesimamisha hiyo roho in the name of Jesus. Nimeisimamisha tena in the name of Jesus. Na nimeisimamisha mara ya tatu in the name of Jesus. Malaika wa Mungu wamekuja hapo na wamekufungulia milango. Hiyo milango ifunguke mfululizo. Kuna watu wameshikilia baraka zako na wamekataa kukupatia. Mahali penye iko iwake moto mpaka wakurejesha in the name of Jesus. Nasema wakurejesha in the name of Jesus. Nasema wakurejesha in the name of Jesus. Kuna mtu amekalia kazi yako saa hii. Amekalia kazi yako. Wewe ungestahili ungekuwa unafanya kazi mzuri, lakini huyo mtu amekataa kutoka kwa hicho kiti. Na maandiko inasema ikafika mahali, ikafika mahali, ikafika mahali. Nainua mikono yangu nikiwa katika ya madhabahu. Nainua mikono yangu katika ya madhabahu. Yeyote ambaye ameshikilia kazi yako na amekatalia, amekatalia pesa zako, amekatalia mashamba yako, amekatalia baraka zako, na apigwe mfululizo, apigwe mfululizo, apigwe mfululizo, apigwe mfululizo, na atoke kwa hicho kiti, atoke kwa hiyo ofisi, atoke kwa hiyo kazi, na wewe uchukue kazi yako. May you receive your work. May you receive your work. May you receive your blessings. May you receive your blessings. Receive your blessings. Receive your blessings. Receive your blessings. Receive your education. Ubarikiwe sasa. Uinuliwe sasa. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Laana si yako, mikosi si yako, kazi ngumu si yako. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Na Mungu akuconnect na watu. Let there be connection now. Nasema let there be connection now. Yeyote ambaye alitumwa akakuconnect kwa njia mbaya, na kutoa kwa hiyo njia, na kutoa kwa hiyo njia, hiyo njia ambayo uliwekwa ndani ya confusion, ndio unasonga lakini unaenda kwa hatua mbaya. Ndio unasonga lakini unaenda jehanamu. Ndio unasonga lakini mbele kuna mito. Nimekubeba na nimekutoa kwa hiyo njia, ninakuweka kwa njia ya baraka yako, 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 ninakuweka kwa njia ya baraka yako. Leo ukitoka hapo utatembea, na ukitembea utakutana na mtu. Sikiza vizuri, sikiza vizuri. Leo ukitoka hapa utakutana na mtu, na huyo mtu ndio Mungu amekutuma, amemtuma kwa maisha yako. Kuna mtu atakupigia simu, huyo ndio mtu Mungu amemtuma kwa maisha yako. Kuna mtu ambaye anasumbulika kutoka mbali. Ninaona kuna mama, ninaona kuna mama, ninaona kuna mama anaitwa Jane Chebet. Sijui kama unamjua, lakini huyu amebeba baraka ya watu katika hii madhabahu. Amebeba baraka ya watu katika hii madhabahu. Anaitwa Jane Chebet, amebeba baraka za watu. Kama unamjua, enda mwambie nimesema aachilie baraka yako, aachilie baraka yako, aachilie baraka yako. Na mahali ambapo wako aanze kusumbua. Yeyote amebeba baraka zako asiwahi kuwa na usingizi. Nasema asiwahi kuwa na usingizi, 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 asiwahi lala, asiwahi rest, asiwahi pumzika mpaka kutafute. Ninaona wameanza kukutafuta, naona wameanza kukutafuta, wanaanza kutafuta simu zako, wanaanza kutafuta mahali unaishi, na hawatapotea. Niko kwa hii madhabahu. Madhabahu haya yanaitwa Ark of Champions.
Na Mungu alitupatia neema, neema ya kubariki watu. Mimi naitwa Pastor Moses na nimekufungulia hiyo baraka. Nimekufungulia hiyo baraka. Nimekufungulia hiyo baraka. Kuna watu hawana amani kwao, lakini pia mahali amani inakuanga katika ufalme wa Mungu. Na nimekuchukua na nimekurushia. Ishi na amani kwako. Ishi na utajiri kwako. Kuna watu hawajui kuenjoy life. Kuna watu ambao wameishi tu kwa maisha ya mateso, kwa maisha ya kibarua, kwa maisha ya kung'ang'ana. Naingia mahali kuna utajiri. Sikiza vizuri, siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 12. Sikiza vizuri, naingia kwa ufalme wa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba fedha na dhahabu ni zake. Na nachukua vipande kadhaa vya fedha na nachukua noti kadhaa ambazo ninazichukua. Naingia kwa pange ya mbinguni. Naingia kwa pange ya mbinguni. Naingia kwa pange ya mbinguni. Mahali wa wanaweka pesa, mahali wa wanaweka gold, mahali wa wanaweka silver. Naingia katika pange ya mbinguni. Pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri. Hata kama ulilaaniwa, hiyo laana si sehemu ya maisha yako. Hata kama ulilaaniwa na shosho, hata kama ulilaaniwa na kukaa, hiyo si sehemu ya maisha yako. Naingia katika ufalme wa Mungu. Wale ambao hamna shamba, sikia vizuri. Sikia vizuri, wale ambao hamna shamba, naingia katika ufalme wa Mungu na ninakata sehemu fulani ya hii dunia, maana mbingu ni yake na dunia ni yake. Ninaingia katika ufalme, nakata sehemu fulani ya ardhi, nakata sehemu fulani ya ardhi, nakata eka 30, nakata eka 50, inategemea na imani yako. Nakata eka 100, nakata eka 1000, na naanza kumgawia, naanza kugawia watoto wa Mungu. Anza kupokea neema kubwa, anza kupokea neema kubwa, anza kupokea neema kubwa, anza kupokea neema kubwa, anza kupokea neema kubwa. May you receive it. Na natafuta katika maeneo haya, sikia vizuri, natafuta katika maeneo mahali ambapo Mungu alisema tujenge kanisa, hapo ndipo ninaingia na nakata sehemu fulani, na akata eka karibu 5, nakata eka karibu 10, nakata eka karibu 50, na fence katika ulimwengu wa kiroho, tuna fence katika jina la Yesu. Na hapo tunaenda kujenga kanisa, na hapo tunaenda kujenga mountain prayer, na hapo tunaenda kujenga shule, na hapo tunaenda kujenga college, hapo tunaenda kujenga university. May we receive it now. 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 Father, thank you. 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 May the doors open, thank you. May the windows be open, thank you. May that grace move now. Father, thank you. Listen carefully. Kuna watu ambao shetani amewafunga na ni wa hii madhabahu. Wako tu katika maeneo haya ya Kachibora, wako katika maeneo haya ya Kiboino. Inua mikono yako juu. Baba, ninakuomba wote ambao ni wa hii madhabahu, ambao wanastahili kusupport hii madhabahu. Wengine wanaishi hapa, nimeona wengine wanaishi Kachibora, watu kama 500 kutoka Kachibora. Nimeona watu kama 200 kutoka hapa. Nimeona wengine wanatoka Tunena. Nimeona wengine wanatoka Crossway. Nimeona wengine wanatoka maili 7. Ninaona hata wengine wanatoka Kapenguria. Ninaona wengine hata wanatoka Makutano. Nimeona wengine wanatoka Tuikoina, wanakuja kuabudu Mungu. Kila kinazuia watu kuja katika madhabahu, kila blanketi ya giza, kila blanketi ya laana hapa inazuia watu kuja katika madhabahu, wanazuia wale ambao wanasapoti madhabahu mahali ambapo wako, na chochote kinawazuia. Natangaza mabomu ya moto waanze kulipuka, walipuke mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, waachiliwe. Na nimefungua macho yao Wakimbie katika ya madhabahu. Nasema wakimbie katika madhabahu. Wakimbie katika madhabahu. Wakimbie katika madhabahu. Nimefungua financial supporters. Nimefungua intercessors. Nimefungua praisers and worshipers. Wakuja katika madhabahu. In the name of the Father. In the name of the Son. In the name of the Holy Spirit. Moment of silence. Moment of silence. Moment of silence. Moment of silence. A moment of silence. A moment of silence. Kuna mtu akili yake ilikuwa inachanganyikiwa. Kuna mtu alikuwa akili yake inaanza kuchanganyikiwa. Mungu anaanza kufix akili yako. Kuna mtu alitaka kupotea. Kupotea. Akili zake zilitaka kupotea. Alitaka kuwa confused. Stress zilikuwa zinataka kumaliza, akaanza kuwa confused in life. Mungu anafanya repair in your mind. Au malaika ambao walikuja wanafanya repair in your mind. Kuna repair wanafanya. Kuna mahali wanashona shona, stress inaanza kutoka toka. Kuna vitu vinaanza kukatika katika katika akili zako. Kuna mtu moyo wake ulikuwa mchafu sana. Moyo wake ulikuwa unasumbua. Saizi Mungu anaanza kukusafisha. Kuna sabuni ya kiroho inaanza kushughulika na inaanza kukuosha. Kuna jik za kiroho ninaona zinaachiliwa, zinatupwa mingi sana. Naona sabuni ambazo ni za white God wants to wash someone here.
Yes, thank you.
Oh.
Thank you, Father.
Oh. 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 Oh, Father. Oh. Oh, Father. Ninaona sabuni ambazo ni za white. Kuna mtu ambaye amekuwa mchafu mpaka watu wamekuonea. Watu wote wakikuona wanaona tu kama wewe ni mbaya. Hata ukiongea, hata ukitoa point, watu wanaona tu wewe ni mbaya. Ninaona sabuni zinarushwa kutoka mbinguni na kuna watu wanaoshwa, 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 wanakuwa safi. They are clean now. They are clean now. They are clean now. Watu wanaoshwa kwa hii madhabahu, watu wanaoshwa kwa hii madhabahu. Oh! Shata ba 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 ba. Shata, watu wanaoshwa kwa hii madhabahu. I see people clean here. Andiko inasema kwamba utaoshwa utakuwa safi kama theluji. I see now perfumes. People are clean here. I see now perfumes zinaachiliwa, perfumes. Watu watapenda tu kuja mahali huko. Kuna harufu nzuri Mungu anaachilia kwa maisha yako. Anaachilia harufu nzuri kwa biashara yako. Watu watakuwa wanapita, lakini hiyo harufu inawavuta tena. Inawavuta, wanaanza kurudi nyuma. May you receive that grace. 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 Wale ambao mnataka kufanya kazi, wale ambao mnataka kujiajiri. By the way, kama uko hapa na umeajiriwa na hiyo kazi inakusumbua, kazi ya mateso, kazi iko na stress inakusumbua, kazi ina mawazo inakusumbua, songa hapa mbele. I want to pray with you very fast. I feel that grace. I feel that grace. Na wale ambao wanataka kufanya kazi seriously, wale ambao wanataka kufanya kazi, wanataka kufanya biashara, songa hapa mbele very fast. Na hata kama uko na kazi na iendi mbele, songa. I feel grace here. Songa hapa mbele very fast, very fast. And make sure you are serious. Make sure you are serious. Make sure you are serious. Make sure you are serious here. Make sure you are serious here. Maandiko inasema ya kwamba na kukakuwa na mateso kwa wana wa Israeli, wakapewa kazi ngumu. Kuna kazi zingine ambazo hata si zako. Unakaa kwa mtu anakufanyisha kazi ngumu, anakufanyisha kazi ngumu, hata yeye mwenyewe tu anajua huyu ninamnyanyasa. Hata mwenyewe anajua tu huyu mimi namtesa, lakini kwa sababu ya shida, lakini kwa sababu ya mateso, lakini kwa sababu ya mahangaiko, unaamka asubuhi. Kuna wengine ambao wanapitia mateso ngumu sana, matajiri wao ni waovu, hata hiyo pesa ambayo wanapata ni ya uovu. Hiyo pesa ambayo wanapata.